Halo, habari. Naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Kama wewe ni mgeni, Kadilo Online tunawasaidia wajasiriamali wadogo na wakati kama wewe kupata wateja wengi mtandaoni. Tunakusaidia kusimamia akaunti za biashara. Tunatengeneza akaunti mpya za biashara. Tunafanya setup nzuri ya akaunti za matangazo. Tunarusha matangazo ya kusponsor. Tunafundisha jinsi ya kufanya matangazo ya kusponsor. Tunafundisha jinsi ya kuuza bidhaa au huduma mtandaoni. Tunatengeneza matangazo yenye mvuto. Kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii, basi bofya subscribe ili next time tunapotoa video mpya zenye mafunzo kama haya uweze kupata ujumbe mapema unaokutaarifu kuwa tumetoa video mpya. Basi bofya subscribe. Hatua ya kwanza ya kuuza bidhaa au huduma mtandaoni ni kujua haswa exactly mlengo wako ni nani, ana changamoto gani, anapatikana wapi, kile ambacho kinawakereketa roho kwenye soko lako lengwa, na kujua haswa soko lako lengwa ni lipi na linataka nini. Katika makala haya nitakueleza kwa undani kidogo mbinu ya kuuza bidhaa mtandaoni na kujiweka mbali na ushindani, kujenga uaminifu kwa walengwa wako, kuelewa mbinu hii ya kuwauzia walengwa wako wanachokitaka, lakini kuwapa wanachokihitaji. Nitakueleza kwa undani kidogo kuhusiana na mbinu hii ya mauzo mtandaoni. Linapokuja swala la kuuza bidhaa au huduma, unahitaji kuwapa wateja wako si tu kile wanachokitaka, lakini kile wanachohitaji. Hapa mara nyingi kuna tofauti kubwa kati ya kile ambacho watu wanakitaka na kile ambacho wanahitaji. Siri ya mauzo imejificha kwenye kile ambacho wateja wanakihitaji na sio wanachokitaka. Ngoja nikupe mfano. Kama wewe ni mkufunzi wa mazoezi, instructor, mwalimu, unawasaidia watu kuboresha maisha yao kwa afya bora kwa kuwasaidia kuwafundisha kufanya mazoezi na kutumia virutubisho kwa afya. Nadharia ya kuboresha maisha ya watu kwa afya ni pana sana, na kwa watu wengi kujenga afya bora. Badala yake, kama mkufunzi wa mazoezi unafanya kwa baadhi ya mahitaji wanayotaka walengwa wako. Kwa mfano, kutengeneza shape ya mwili, kuwa na six packs, kuwa na hips, kutengeneza mwili kuwa na umbo zuri kwa mazoezi. Kwa hiyo unahitaji kuwapa kile wanachokitaka katika namna ya kuboresha afya, lakini unafanya hivyo kwa kile wanachokitaka, kutengeneza shape na mwonekano. Hicho ndio kitu unachowauzia. Unahitaji kuelewa vyote wanachohitaji na wanachokitaka. Kuna wakati unashindwa kuelewa na kuna wakati wanavitenganisha. Kama unasoma podcast hii au unasikiliza makala haya, kuna kitu unachokitaka na kuna kitu unachohitaji. Unaweza kuwa unahitaji kufanya matangazo ya Facebook na Instagram, lakini kwa namna nyingine unachohitaji ni kupata wateja na kukuza biashara yako. Kwa hiyo kazi kubwa ya mfanyabiashara ni kutafuta namna ya kuuza kile ambacho mlengo wako anakitaka, lakini pia kuwapa kile ambacho wanahitaji, kuwafanya walengo wako kuchukua hatua na kufanya wanachohitaji kupata matokeo. Inamaanisha kuwa unatakiwa kufanya mambo katika namna ya kuwafanya kuchukua hatua. Unaweza kuwa na bidhaa ya vitamini nzuri, lakini unahitaji kuifanya iwe na ladha nzuri ili watoto waweze kula. Hiyo ni kuwapa wanachokitaka, lakini pia kile wanachohitaji, kuwasaidia wateja wako kwa njia zote kufanikisha kupata matokeo. Itakuwa ni faida kubwa kwako na kwa mteja wako.
Na mfanyabiashara pia. Kumbuka, lengo la mfanyabiashara ni kutatua changamoto ya wateja na sio kuuza bidhaa tu. Kama ukitambua kile ambacho walengo wako wanakitaka na ndicho unachowauzia, lakini pia unatakiwa kuwapa kile wanachohitaji hata kama hawafahamu kile wanachohitaji. Nitakupa mfano mwingine. Inawezekana unauza viatu vya kina mama. Wanachokitaka wanawake ni viatu, lakini pia wanachohitaji inawezekana ni kupendeza. Ukiweza kuelewa wanachohitaji, hapo ndipo kwenye siri ya mauzo mtandaoni. Kama unauza viatu, unatakiwa kujiposition, kujiweka mtandaoni na ujumbe wako wa matangazo kama unawasaidia wakina mama, wakina dada kupendeza, ukawaelimisha ili kujenga uaminifu. Kuuza viatu kwako itakuwa ni rahisi kwa kuwa umetambua kile wanachokihitaji na kile wanachokitaka. Kama umefaidika, andika nimefaidika, kisha bofya subscribe, share, like, kisha tukutane kwenye video ijayo.